Wanawake wanaochukua uhandisi wanasema kwamba ni wababe au ni wakali au sijui ni wagumu. All that is a stereotype. Kwa hiyo lazima kama jamii tujifunze kuendana na muda.
Miss World Tanzania Higher Learning. Hii hapa ilikuwa ni grand final na ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana. Mshindi ameshapatikana, ni huyu hapa huyu. Dadangu, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Naomba ujitambulishe kwanza kwa mtu ambaye pengine hajawahi kukuona, unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Diana Rutagalinda na ni mwanafunzi kutoka chuo cha Dar es Salaam cha teknolojia DIT and ni mshindi wa Miss World Higher Learning 2026.
By the way, hongera sana. Tuambie kwanza unasoma faculty gani kwenye chuo ambacho unakisoma?
Mimi ni mhandisi wa ujenzi, civil engineering student. Kwa hiyo ni finalist right now.
Mhandisi.
Ewa.
Hebu niambie kuna uhusiano gani kati ya kusomea uhandisi na kuwa Miss?
Kiukweli kuna mfanano kwa sababu ikija kwenye swala la engineering au uhandisi, it's about constructing or building structures. Ila ikija kwenye swala ya umisi na huku you're building impact and also building beauty with a purpose projects. It's just all about social involvement and social well-being.
Okay, sasa kipindi unashiriki haya mashindano, mwanzoni kabisa ulikuwa unajua kwamba unaweza ukajinyakulia hilo taji?
Hapana, kiukweli sidhani kama kuna mtu ambaye anajua because you know this is a competition and wote 11 we are all winners. It's just they just wanted one representative. Kwa mimi ni mwakilishi wao, so yeah.
Naomba uniambie.
I wasn't okay, I cannot say I wasn't expecting, but you know it's a competition. Mtu yote ana equal chance ya kushinda.
Mpinzani wako mkubwa alikuwa ni nani?
I don't know if I can disclose that. I don't think so. No, but probably she's not famous. Ila she did a very good job. You can see.
Okay, by the way, kwanza ni hongera sana. Umefanya kitu kikubwa. Sasa mimi nataka uniambie hadi kufikia hapa. Kwa mara ya kwanza wakati unaingia kwenye haya mashindano, changamoto zipi ambazo umezipitia hadi leo hivi kitu kizuri kimepatikana?
Sidhani kama kuna changamoto kubwa ambayo sikuweza kuikabili, ila nadhani ikija kwenye swala la balance au harmony kati ya masomo and social impact, kwa sababu mashindano ya urembo it's social impact. Yeah, tofauti na watu ambavyo jamii inavyoichukulia masuala ya urembo. Urembo ni heshima kubwa sana and kuna mambo mengi ambayo yanafanyika hasa Miss World. Kwa hiyo for me ilikuwa kwenye balance because my faculty is not easy, sio rahisi. Uhandisi wa ujenzi, but I was able to do it all.
Okay, sure. Sasa mimi nataka uniambie sasa hivi kwa ufupi sana, ndoto zako sasa ni zipi? Leo umechukua hili taji. Sasa malengo yako sasa hivi huko mbeleni ni yapi?
Miss World Tanzania 2026.
Baada ya hapo?
Miss World, mimi sasa hivi ni Miss World Higher Learning. Lengo linalofuata ni Miss World Tanzania 2026 kwa sababu washindi wanne kutoka hii zone ya higher learning au vyuo vikuu ndio watakaoenda kuwakilisha vyuo vikuu vyote katika mashindano ya kitaifa ya Miss World Tanzania.
Okay. Nani ambaye alikumotivate ama alikuinspire kuingia kwenye ulimbwende?
One of my biggest inspiration alikuwa ni Queen Elizabeth Makune, Miss Tanzania 2028, because kupitia yeye niliweza kuona impact ambayo ameweza kuleta kwenye jamii yetu with her project ya kuvunja mduara. It's all about sickle cell. Yeah, so from her how do you call articulation, namna anavyojibeba, her poise, really she inspired me to be where I am.
Okay, kitu cha mwisho nataka utoe ujumbe kwa mamisi ambao kwa sasa hivi wapo vyuo vikuu kama wewe.
Okay, I have a special special message kwa mamisi au wanafunzi wa kike kutoka vyuo tofauti, hasa chuo cha engineering, kwa sababu there is so much stereotypes about wanawake wanaochukua uhandisi, wanasema kwamba ni wababe au ni wakali au sijui ni wagumu. All that is a stereotype. Kwa hiyo lazima kama jamii tujifunze kuendana na muda, kwa sababu kama mwanamke au engineering, you can be anything that you want. So that is my message to all the female engineering students. Thank you.